All right, Deputy President Rigathi Gachagua there hosting children at his Mathira home, of course, sharing with the children. That reminds me to also remind you to also share with your neighbor and the less fortunate during this festive season. Orphans at Bethel Children's Home experienced a heartwarming Christmas celebration as Member of Parliament Joseph Cherorot, accompanied by his family, brought joy to the institution. Cherorot delivered essential supplies, including foodstuff and footwear, along with an array of Christmas gifts for the vulnerable children, while also expressing a commitment to the supporting the education of bright yet underprivileged orphans through the Constituency Development Fund. The local community was called upon to contribute and assist those less fortunate in society, highlighting the significance of demonstrating humanity and gratitude by extending support to those in need.
Wengine wanauliza baba ako wapi, mama ako wapi, lakini ni asante kwa sababu amechukua hiyo muda tukuje tukae na hao. So ni asante, na pia mheshimiwa asante vile amekuwa pamoja nasi. Yetu tu kumwombea ili Mungu apate kutenda.
Sisi ni wazazi wao. Nafasi ya kazi hawa tuta make sure tunapatia first priority. That is why I took Judy nikaweka kwa ofisi ya CDF hapa. Mambo ya stima, I'll make sure that come 27th watu wa Kenya Power nilikutana nao leo asubuhi, wakuwe hapa tuweke mita, alafu msiwe mkienda mbali kusaga mahindi, na tuko na mashine hapa ama namna gani? Hiyo tutafanya. This is the best place to be, and this is home for all of us. It's a home for all of us. Wacha niwaambie, sisi wengine tulipata bahati tukakuwa katika mikono ya wazazi. Hawa vile hawakupata bahati, tukue wazazi wao, tupate kuwashikilia.
Now, orphaned children from Kiambere in Mbeere South, Embu County, have a reason to smile during Christmas as they shared and received goodies from Kiambere Ward Community-Based Organization that manages sand harvesting along River Tana. Through the proceeds from sand, the CBO has supported the orphans and widows, among other community projects. While leading the exercise to distribute Christmas goodies, Kiambere Ward MCA Lady Masters urged the parents and other government agencies to ensure that orphans are given equal opportunities. He equally appealed to the government to consider paying NHIF cards to all orphans, while also appealing to the residents to register with the Health Insurance Agency to enjoy the benefits of universal health coverage as proposed by the Kenya Kwanza government.
Kevin Mugendi Mugari, Dorothy Mukami Mutindwa, Kevin Musyoki Mutindwa, Meshek Mutembei Mutindwa.
Simuingie tu kwa NHIF. Tunaelewana? Hiyo kitu inawasaidia. Saa hizi hapa ukiingia ukiwa mgonjwa kwa hiyo hospitali ukiwa na hiyo kadi, hautalipa chochote. Ukitoka hapa ubebwe na ambulance ufike Embu ukiwa na hiyo kadi, hautalipa chochote. Tunaelewana? It is a very important card. Lakini nao wacha iangaliwe. Kama ni watoto mayatima, wacha serikali isimamie hiyo pesa ya kulipia hiyo kadi. Na kama ni nyinyi widows na watu wengine wale hawajiwezi, pia wacha waangaliwe. Even the office of the CDF, wacha waweze kuangalia hao mayatima. Ukiangalia maneno ya hao wengine wako na huko juu, hao waangalia wakiwa 100%.